Wanga, yani umefanya hayo yote ambayo umefanya Homa Bay, eti kwa sababu President William Samoei Ruto amekudanganya eti atakupatia nafasi ya deputy president. Unajua ni watu wangapi wamedanganywa nafasi ya deputy president? Kwani unafikiria wewe ni nani ndio upatiwe?
Gladys Wanga, tulikwambia au magoons, eh? After umewatumia, eh? After wamepigwa, eh? After hizo nduthi zote zimechomwa. Na kuambia mama, sasa kesho enda angalia moja kwa moja kwa mochari.
My lord, I wonder.
Gladys Wanga. Sasa hebu niwaelezee kama kuna election itakuwa mwecheche. The first election to ever happen in Homa Bay, Migori, Siaya na Kisumu ni 2027. Hii ingine ilikuwa selection. Baba akisema wamesema, baba akiamua wameamua, baba akichagua wamechagua, baba akifikiria wamefikiria. Sasa baba alikufa, simkufe pia.
Ati watu wa Ol Kalou wakipatiwa viatu, wakipatiwa gas cooker mpaka hadi na boat. Between Ol Kalou na Homa Bay wapi boat inahitajika? Nyinyi mnapatiwa rungu, mnapatiwa panga na your politicians to go and cause mayhem, to cause chaos. Ah, mjifikirie.
Gladys Wanga.
Mama, wewe Umebaki nyuma.
Mama Gladys Wanga.
Hii imeenda. Hii gari imeenda.
Unaambia Gladys Wanga gari imeshaondoka.
Gari imeshaondoka, hiyo ulipanda kwenda west. Hiyo hii hapana, gari inaenda Canaan na hii ndio real Canaan.
Real Canaan ni nani?
Wengine bado wame branch Singapore. Tu wamechelewa.
Ati wanaenda Vietnam.
Sisi tumeenda.
Ati wanaenda Vietnam.
Hii imeenda, hii imeenda Canaan.
Hii inaenda wapi?
Kama bado unakunywa chai Singapore.
Timu ni nini?
Hii Sifuna imeshaenda Canaan.
Wale wamepigwa ende waangalie hosi. Cause unakuanga na ukabila na uko na uende wazimu. Sasa nimekuambia madhe, ile kazi ulikuwa umetaka si imefanyika? Hatuna atulinda mwananchi. My friend kina kulamba.
Wale magaidi ambao walienda Citizen TV kushika mbunge wa nini wa DCP, mbona sasa hivi msiende mkashika Kaluma, mkashika Gladys Wanga? Yale maneno ambao wamefanya Homa Bay, kwani hamjaona?
Nataka nikuambie leo, kutoka leo kampeni Homa Bay town peke yake, lakini in Homa Bay pale inaitwa Mbita huko, ukienda wapi usiikanyaga. Ukienda tutakuingiza kidole kwa matako. Hiyo ndio venye ameharibu magari za watu bro. Angalia. Gari ya mtu unaharibu hivi kwa sababu umepatiwa watoto wa watu 10,000. Ona. Unatumia hadi maskari, ona gari ya watu venye imeharibika. Ona. Ona gari ya watu, ona venye gari ya watu inaharibika. Gari imekukosea nini? Mtu ako na freedom ya kuuza speech yake.
Jesus.
One time. Sasa una imagine ati Gladys Wanga anasimama, amekuwa MP miaka ngapi? Ni 61. Amekuwa MP 61 years kasi ya hii. Na barabara bovu alikuwa na NGCDF, si ndio? Kera ilikuwa, kura ilikuwa, mlikuwa kwa broad base, mkakuwa kwa serikali ya Kibaki, mkakuwa kwa serikali ya Kaongo, bado mnadanganyana. My friend, saa hii hakuna kudanganyana. It's the high time result zinaongea. Mmejaribu kupinga ati watu wasiingie live. Watu wanaingia live, unaona town iko huko, ni kama venye tunajuanga tutaenda ati heaven na hujui ni wapi. Watu wanaenda hadi wanaangalia saa, masaa haifiki, GPRS hakuna.
Wakenya wote wameona Homa Bay venye inakaa. Barabara zote zimeonekana. Hadi imepewa jina Yemen. Homa Bay Yemen. Huko kuna lake. Lake iko huko. Watu wengi ni wavuvi. Lakini sasa zile pesa za development zinapelekwa wapi? Pesa development inapelekwa wapi ya Homa Bay? Sasa huyo ni Sifuna tu tulileta. Tunataka tulete sasa Gachagua. Na Gachagua hajatoa comment ya hizo barabara. Gladys Wanga hautapenda. Pesa development inaenda wapi? Watu wana fish. Watu wanaendea kwa maji huko, mbona usiwatengenezee barabara?
Si ati venye lake iko huko barabara ya watu ni maji. Hapana, lazima watu watengenezewe lami.
William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Eh? Sasa siku Raila alikufa. Okay. The day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM.
Hey, watu wa Homa Bay. Hatujawahi kuwa kwa serikali. Sasa sasa William Ruto ndiye anatuletea maendeleo. Raila Odinga alikuwa anasimama kama MCA ama alikuwa anasimama kama chairman wa miji 10? Raila alisimama mara ngapi kutaka kukuwa rais? Only in 2013 ndio watu wa Homa Bay, one of Raila's strongholds, walimpatia 94% of the total votes. 2022 you barely gave Raila 70% of the total votes. Hizo zingine zilikuwa zimeenda wapi? Sasa sasa hivi mnasema, oh, hatujawahi kuwa kwa serikali. William Ruto ndiye ameleta maendeleo. Bwana, you had chances to be in the government. Sasa sasa hivi mnatupigia hapa tukisha expose barabara zenye zinafanana na nyinyi, mnatuambia hapa, oh, sasa ndio tuko kwa serikali. Hey! Mnaona hiyo maendeleo mmepata sasa hii? It might be the last you ever witness if you have leaders like Wanga and Kaluma who are bootlickers. If Ruto goes back to power, mama yangu, hamutawahi ona hata barabara moja. Mnaona hiyo mahindi mnatupiwa, mkule vizuri. Mkule vizuri, mkule na heshima, mkule polepole. Na sio tafadhali. Uongozi ilifaa kukuja kwenu. At least ingeteremka Western ingekuwa rahisi. Why are we fighting to pick it from somewhere very far away?
Lami yenye ilifungwa ni moja tu peke yake, ni highway ya Homa Bay. Hiyo ndio wenye watu waliweka mawe gari zisipite. Barabara zingine mliassume barabara ni maji. Sasa watu wa Yemen tumeona kilio chenu. Pia Gachagua anakuja. Gachagua anakuja Homa Bay.
Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Watembee pamoja wasitembee? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
I now understand why Gladys Wanga holds the position she's holding in ODM. Eh? This is why kumbe Raila Baba hakupatia Orengo kiti, hakupatia kina Babu kitu, because he knew these are cowards. These are people wenye wanaogopa sana. Yesterday in Homa Bay, this woman single-handedly dealt with the wanaume like Orengo. Orengo umejua alibeba goons from Siaya. Hata video imetoka, watu wake wamebeba tu mavisu, panga, lakini Gladys Wanga aliwaambia nini? Hamwezi. Na kama waliongea ndani ya Homa Bay Town, toeni video clip. Orengo ama Sifuna wakiongea katikati ya Homa Bay Town. Walifika town ilikuwa kimbikimbi. Town walipita waliona, by the way, they were on a tour of Homa Bay County.
Mtu akona freedom ya kuuza speech yake. Ani kuna Orengo si Wajaluo. Babu wenu si Mjaluo. Sifuna amementiwa na Raila Amolo Odinga. Na Raila Odinga alituacha. Raila kwa hii tumia mtu aenda apige mtu. Kwa nini sasa Raila amekufa? Ndio sasa sisi tunatumika vibaya kama Wajaluo tunatumika vibaya. Wajaluo, mimi nawaambianga kila siku, na siku moja mtanikumbuka. Mwanasiasa sikutumie uende uharibu kitu ya mtu. Sasa mnaharibu gari ya mtu, wewe mwenyewe unatembelea sweta moja kama mganga.
Hello.
Una gari, wewe unafikiri gari ya pesa ngapi?
Hii gari mimi ni mtu wa garage. Hii bumper peke yake inakosa around 100 to 50,000. Hii only bumper, taa hujaweka. Hujaweka windscreen, hii screen on nini 15,000. Just imagine. Nini is around nusu milioni hapo inatengeneza hii gari. Then ona hii. Ona hii gari. Eh? Ona gari venye yaka. Alafu mnatuambia mko kwa broad base. Broad base na matako zenyu naona barabara vinakaa ni vumbi tupu.
Kijana yenu alisimama mara mingi sana akiomba kura. At no point did he ever get close to 100% votes from his own people. Sasa sahii mnatuambia, oh, sahii ndio tuko ndani ya serikali. Unanyima baba yako kukuwa mwenyekiti aokote mahindi akileta, unaenda kupea jirani mwingine, hatutakuwa unaokotea kwa jirani ikikuja. What kind of logic is that? And now you are here shouting at us at, oh, sahii ndio tuko kwa serikali, sahii ndio William Ruto ana. Sheesh.
Na wacha tuambiane, ODM inakuwaga chama ambayo iko na mpangilio yake. Sasa wale watu wa UDA wenye naona wanaanza kusema ati yo Gladys Wanga amefanya mbaya, amefanya nini? Nyinyi kama mzazoea siasa ya kusukumana, sisi tumezoea siasa ya kusukumana, na hapa mbele watu watasukumana, bado watu hawajasukumana, ndio mtaona mengi hapa mbele. Hiyo ilikuwa tu by the way, mtaona mengi. Hapana cheza na ODM. Don't joke with the party that has existed for 20 years. Don't joke. I loved that.
Uoga naye Linda Mwananchi ilisema inunui. Mkiwasumbua mchana, usiku bado wanawatesa, eh? Watakonka tu any hour, ikuwe day ama night, lazima watakonka manzi. Energy iko juu, eh? Kaluma mtaambia Ruto nini? Wanga mtaambia Ruto nini? Hawa ndo wako na wananchi bana. No matter how hard you try, Linda Mwananchi ndio movement, the real deal in the ground bana.
Shaji na manyonyo isi. Utakombeaje Jalango na Sifuna? Kusema tu ukweli. Utakombeaje mtu mwenye ako na spirit ya baba? Na mwenye ako na spirit hapa na pale?
Hello.
Uwezi. Wewe mmoja wao hata asimame pale hivyo nini Mombasa, mbogi ijae. Mwingine lazima atembee machuom na nini na mbogi. Huwezi kombea watu wawili. Kuna mmoja anacheza nini World Cup, hata si UEFA World Cup. Mwingine anacheza Division 4 yenye bado hata haijafika Kenya Premier League. Huwezi kombea watu wawili wewe. Nikisikia tena tutakosana. Lakini sasa sijui nani, sijataja nani anacheza World Cup na sijataja nani anacheza ile division nyingine. Mimi nimesema tu huwezi compare watu wawili. Wewe mwenyewe ujijazie.
Gladys Wanga.
Kutoka leo kampeni Homa Bay town peke yake.
Gladys Wanga, tulikwambia au maguza.
Baba akisema wamesema, baba akiamua wameamua.
After hizo nduthi zote zimechomwa.
Lakini hii Homa Bay pale inaitwa Mbita huko ukienda wapi usiikanyaga.
Na hii ndio real Canaan.
Real Canaan ni nani?
Wengine bado wame branch Singapore. Wamechelewa.
Ati wanaenda Vietnam.
Sisi tumeenda.
Ati wanaenda Vietnam.
Hii imeenda Canaan.
Hii inaenda wapi?
Kama bado unakunywa chai Singapore.
Timu ni nini?
Sifuna imezaenda Canaan.
Timu imeenda wapi?
Canaan.
Timu imeenda wapi?
Imeenda Canaan.
Mahali penye baba alisema ni wapi? Baba alisema wapi?
Baba hakusema tu branch mahali. Canaan direct.
Ndio hiyo na Sifuna anapeleka wapi watu?
Canaan bwana.
Okay.
Canaan.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa tuseme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.